Uongozi wa Madrasatul Misbah Islamia unakutangazia wewe mzazi, mlezi na Waislamu wote kwa ujumla nafasi za masomo kuanzia hadhana mpaka thanawi, kwa maana kuanzia chekechea hadi sekondari katika masomo ya elimu ya dini. Madrasa ina miundombinu ya kisasa pamoja na ufundishaji ulio bora kwa mwanao. Pia Madrasatul Misbah Islamia ina walimu wajuzi na waliobobea kuwafundisha kwa lugha ya Kiarabu katika masomo kama vile nahau, amthila, kauli fiqhia, sayansi ya Qur'ani na mengineyo mengi. Usajili kwa mtoto unaanzia miaka 3 na kuendelea, na hata mtoto aliyetoka katika madrasa nyingine anapokelewa. Mpeleke mwanao akapate elimu ya dini kwa gharama nafuu. Kwa elimu ya akhera na malezi yaliyo bora kwa mwanao, mpeleke Madrasat Misbah Islamia iliyopo Ilala, mtaa wa Nzasa na Kigoma, au wasiliana na uongozi wa madrasa kupitia nambari ya simu 0778 337 085. Madrasa Misbah Islamia, akielimika mtoto mmoja atapata kuelimisha watoto 1000. Wabillahi tawfiq.
أنا بخير والعافية والصحة، الحمد لله. أين أستاذكم؟ شيخ جامبو أين هو؟ نعم؟ وش؟ حمام. أيوة بس خلاص استريحوا، اجلسوا.
Warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Ustadhi Hassan Gambo, ni miongoni mwa walimu wa Madrasatu Misbah Islamia na ni miongoni mwa walimu ambao wamebahatika kusoma nje ya nchi. Nimesoma katika Kuliatu Da'wat al-Islamia nchini Libya kwa muda wa miaka 5. Baada ya kurejea nyumbani hapa, niko katika hii madrasa kwa muda wa miaka 10. Hii ni swafu al-awwal, swafu al-awwal. Hawa ni ambao wako darasa la kwanza, wanakuwa na takriban masomo 7. Wanakuwa na Quran, wanakuwa na hadithi, wanakuwa na tarbia, wanakuwa na lugha ya Kiarabu pamoja na khati. Kwa nini wanasoma vitabu vyote hivi? Hivi vitabu vyote vinamsaidia mtoto kuwahi kusoma lugha ya Kiarabu. Ili kuondoa uzito kwa mtoto, anakuwa anasoma vitabu vingi ili imwezeshe kusoma Qur'ani kuwe kwepesi. Na upande wa Qur'ani wamefika Surat Mutaffifin. Kwa hiyo ukiangalia umri wao na marhala wanayosoma vitabu, kwa nini wanawahi kujua kusoma? Kwa sababu ya wingi wa vitabu. Na mfano wa vitabu wanavyosoma, hiki ni moja vitabu, hiki ni kitabu cha tarbia. Hiki kinamtengeneza mtoto kuwa na tabia nzuri. Kwa tuna mfano wa vitabu vingi
Nenda chukua wewe, nenda tu mwenyewe, nenda tu piga.
na wanakuwa wanaandika ubaoni. Hizi ni daftari ambazo wanazitumia kwa khati. Kwa hiyo wakiandika kwenye vitabu, baadaye tunawaandikia ubaoni, wanakuwa tena wanaandika ubaoni. Tukiwaandikia mstari mmoja, huo mstari tunawataka waandike mara 10. Huu ni mfano ambavyo wanakuwa wanaandika kwamba mstari mmoja wanaoandika mara 10 ili mtoto awe na mkono mwepesi wa kuandika Kiarabu. Baadaye wanakuwa na daftari la pili kwa ajili ya maswali. Haya ni maswali ambayo yako kwenye vitabu, huwa haturidhiki ya wayajibia kwenye vitabu peke yake. La, kwa mfano leo ndio tumeanza somo la kwanza ambalo ni hili hapa, wamejibia kwenye kitabu. Lakini haturidhiki, inabidi waandike tena kwenye madaftari, mtoto apate wepesi wa kuandika. Kwa hiyo kwenye vitabu wanaandika, na pili tunatumia na ubao. Kwa hiyo hili ni somo liko kwenye kitabu, pili wameliandika kwenye daftari. Tuna kitabu cha hati. Hiki ni kitabu cha hati, wanakuwa wanasoma na wanaandika. Kwa hiyo hiki kitabu tena kinamrahisishia mtoto kujua kuandika. Kwa hiyo anakuwa na kopi hii hapa na inakili, wakati mwingine anajua herufi zinavyoungana na zinavyotengana. Hiki ni kitabu cha hadithi. Hizi ni hadithi. Kwa mfano mwaka jana walikuwa na hadithi 50, kwa mwaka huu wako darasa la kwanza wana hadithi zingine.
Wamezihifadhi tayari.
Wanahifadhi hizi hadithi, lakini kwa sababu ndo wiki ndio wamegawa vitabu ndo wanaanza.
Kwa hivi tena ni hadithi zinakuwa ni fupi, wanasoma na tunaueleza maana. Kwa hiyo zinakuwa zinamtengeneza mtoto kwenye malezi. Naam, wanaweza.
Bwana Sefu yupo Sefu mawjud hadhir wala
Sawa.
Mmoja.
Naam, ibda qala rasul ittakhudhu maqal واحد.
Kama
نعم.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اتقوا الظلم فإن الظلم ظلمات يوم القيامة.
صوت. استمر استمر.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اتقوا الظلم فإن الظلم اتقوا الله وصلوا.
اتقوا الله. الآخر من أريد آخر سيف بسرعة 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 بسرعة.
تعال يا سيف.
حديث آخر قال
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اتقوا الظلم فإن الظلم ظلمات يوم القيامة. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اتقوا الله وصلوا أرحامكم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ارحم من في الأرض يرحمك من في السماء.
الآخر من يكمل؟ تعال بسرعة.
بسرعة بسرعة، ما تتأخر، بسرعة، njoo haraka.
Njoo, njoo. Ah, angalia kamera.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اتقوا الظلم فإن الظلم ظلمات يوم القيامة. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اتقوا الله وصلوا أرحامكم.
يكفي.
قال رسول.
اجلس اجلس اجلس. Naam, kwenye lugha tuna kitabu hiki hapa. Hiki ni cha hiwar, mazungumzo, inakuwa ni ya watu wawili wawili. Kitabu hiki inatakiwa watoto hao wakihifadhi chote, na wanakuwa wanasoma kwa vitendo, wanakuwa wanasoma kwa vitendo. Ukiangalia utaona ni mazungumzo ya watu wawili wawili. Kwa hiyo hii kitabu watakihifadhi chote, kitawasaidia kuwahi kujua kuongea. Na pili, tuna kitabu hiki hapa tena. Hiki kinawasaidia wanasoma hapa, baadaye wanaulizwa maswali kwa shafawi na kwa kuandika. Kwa hiyo hivi vitabu vyote vilivyo kwa wingi vinamtengeneza mtoto kuwahi kujua lugha ya Kiarabu.
Na inakuwa inachukua muda gani mtoto mpaka kujua kabisa kuongea lugha ya Kiarabu ama kuweza kujibu, ama ukimuuliza kama hivyo anakuwa anaelewa, inakuwa inachukua muda gani?
Kwa mfano tunafundisha kwa lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo hii hatua waliofika hizi idhhab, ijlis, iqra, hizi wanajua kwa sababu ndio tunatumia. Sasa ile kuwa umakini kabisa kuanza kuongea na mwalimu, kujibizana, darasa la 4 la 5 hii tayari anakuwa alishaanza kwenda kabisa moja kwa moja. Na vitabu hivi huwa hawavisomi mwaka mzima, ni kuanzia mwezi wa kwanza hadi mwezi wa 6. Lazima vitabu vimalize. Kwa kuanzia tena wa 7 kwenda 12 wanakuwa na vitabu vingine. Kwa tuna mbili, wanasemesa mbili wanamaliza, baadaye tena, na kila mwisho wa mwaka lazima tufanye mtihani na tunachuja matokeo ya wanafunzi.
Wana semester
Hii ni mitihani ambayo wamefanya mwaka huu. Kwa hiyo bado hatujaingiza kwenye kompyuta tu. Kwa hiyo wamefanya Quran, wamefanya hadithi, wamefanya aqida, wamefanya lugha ya Kiarabu, tarbia, muona khati. Haya ni masomo. Kwa hiyo wa kwanza, haya ni matokeo ya mtoto wa kwanza. Hizi ni max ni 700. Kwa hiyo mtoto wa kwanza ni Saif Sailum. Katika max 700 amepata 661 akigongana na Salim Amru. Saif kif Salim Amru kif Ahmed Asbat amekuwa watatu. Kwa hiyo haya ni matokeo ya watoto hawa ambao na wanajua kwamba kila wakimaliza vitabu watafanya mtihani, wanajua na wazazi wanajua hivyo, na matokeo tunawapelekea mitihani wanachukua. Inshallah, shukran.
Shukrani.
Uongozi wa Madrasatul Misbah Islamia unakutangazia wewe mzazi, mlezi na Waislamu wote kwa ujumla nafasi za masomo kuanzia hadhana mpaka thanawi, kwa maana kuanzia chekechea hadi sekondari katika masomo ya elimu ya dini. Madrasa ina miundombinu ya kisasa pamoja na ufundishaji ulio bora kwa mwanao. Pia Madrasatul Misbah Islamia ina walimu wajuzi na waliobobea kuwafundisha kwa lugha ya Kiarabu katika masomo kama vile nahau, amthila, kauli fiqhia, sayansi ya Qur'ani na mengineyo mengi.
Usajili kwa mtoto unaanzia miaka 3 na kuendelea, na hata mtoto aliyetoka katika madrasa nyingine anapokelewa. Mpeleke mwanao akapate elimu ya dini kwa gharama nafuu. Kwa elimu ya akhera na malezi yaliyo bora kwa mwanao, mpeleke Madrasat Misbah Islamia iliyopo Ilala, mtaa wa Nzasa na Kigoma, au wasiliana na uongozi wa madrasa kupitia nambari ya simu 0778 337 085. Madrasa Misbah Islamia, akielimika mtoto mmoja atapata kuelimisha watoto 1000.